Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha UHONDO wa FASIHI, LUGHA NA ISIMU JAMII. Ni kipindi ambacho kwacho bila shaka tuwaletea kila kaski au kila siku kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi kwayo takrima kwaye tamrini lugha Kiswahili. Basi ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye si mwingine ila Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi hii tasnia takrima kwayo tamrini Kiswahili. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi natumai popote pale ulipo ungalange yambule yambule wama chuma chapua kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani au Maulana kwa kunenesha na kunipa siha anuwai. Kama jinsi ama jinsi ujuavyo mtazamaji, ni kipindi ambacho kila kasi kitawapeperushia kupitia mitandao aina ainati, ikiwemo mtandao kwa wanini, mtandao wa YouTube. Basi ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi na utanipata kwa njia muktadha, na usisahau kufanya nini, kulike, view, subscribe and share, na mambo yatakuwa aula sana mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Vile vile ni kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia mtandao wako gani wa TikTok pale, basi ingia TikTok Mwalimu Kubasu. Vile vile ufanye hivyo, ufuatilize ama ufollow msikilizaji, na pia ufanye nini, upendekeze ama ulike, na mambo vile vile yatakuwa nini, yatakuwa shadidi bila bugdha wala mishemishe. Na usahau kuwa pia kipindi hiki tunakipeperusha kupitia mtandao wako wa Instagram pale. Kuna wale wapenzi wa Instagram, basi kimbia pale Instagram bila fanya nini, bila kuchelewa. Chabilecho wahedi wale kulikuntu chelewa chelewa, bila shaka utafata nini, utapata mwana asiye wako mtazamaji. Basi mie sitaki upate mwana asiye wako, kimbia pale Instagram ili ufanye nini, ili ufuatilize vile vile Instagram Kubasu Wanyonyi, na mambo yatakuwa aula sana. Bila kupoteza muda, natumai kufika kuwa umekwisha jitayarisha ipasavyo, na muda usiokadiria tunabudi kuangazia nini? Tutakuwa tukiangazia uchambuzi kwayo wa shairi, na kuna wakati tuliweza kuangazia nini? Tuliweza kuangazia uchambuzi huo wa ushairi, lakini kuna baadhi ya mambo hatukuweza kuyakamilisha, kwani ushairi huwa ni pana na ndefu. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, katika uchambuzi kwayo wa ushairi niliweza kuwadokezea fika kuwa shairi ni mtungo wa kisanaa wenye mpangilio maalum wa lugha katika nini, wa lugha katika usemi, ama tunaweza sema mpangilio maalum wa lugha ya mkato katika usemi, maandishi au wimbo unaelezea wazo au mawazo, hisia au tukio juu ya maisha, na ambao bila shaka hufanya nini, hufuata utaratibu za utunzi. Na zile taratibu za utunzi niliwadokezea kwa taratibu za utunzi ndizo kwazo huitwa kaida au arudhi. Arudhi ni zile sheria zinazozingatiwa katika utunzi kwayo wa shairi arudhi. Mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, na upande mwingine pia utadokezea kwa tunapozungumzia kuhusu aina nyingi kwazo za mashairi, utapata kuwa arudhi ni shairi linalozingatia sheria kwazo za utunzi kama vile idadi kwayo ama idadi kamilifu ya mishororo ama mishororo. Wapata kuwa kuna idadi toshelezi ya mishororo pale. Ikiwa kila ubeti una mishororo miwili miwili, basi shairi ama shairi lote litakuwa na nini? Na mishororo miwili miwili katika kila ubeti. Na vile vile ukiangazia pale kwenye mizani, labda katika mshororo utapata mshororo una mizani 16 kulingana na sheria kwazo za ushairi. Utapata kipande kimoja kina nini? Kina mizani minane. Vile vile kipande kile kingine cha pili ambacho kwacho ni utao, tuna ukwapi na utao.
Basi wapata fika kwa una mizani 8 vile vile. Basi kwa jumla utapata fika kwa ni mshororo mmoja una mizani 16 kulingana na sheria kwa za ushairi. Kwa shairi linalozingatia sheria za utunzi, mshororo mmoja huwa na mizani ngapi? 16, ambayo utapata ni shairi ambalo lina vipande vingapi? Viwili, mtazamaji. Hayo yote tuliweza kuangazia na vile vile niliweza kuwadokezea fika kuwa tuna istilahi nyingi kwazo za ushairi tuliweza kuangazia, sitaki nirejelee, nikasema fika kuwa tu ni mayale majina maalum yaliyo teuliwa ama yaliyoteuliwa kuwa ndiyo majina yatakayotumika katika utunzi wa ushairi. Istilahi za ushairi pale mtazamaji. Natumai niliweza kuyazungumzia kama vile mishororo. Hiyo ni baadhi ya istilahi ambazo kwazo utatumia katika utunzi wako kwayo wa nini wa shairi ambao tuliweza kuangazia aina kwazo za mishororo. Mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, nilielezea tuna aina nne za mishororo ambayo tuna mshororo wa kwanza huitwa mwanzo, na ule wa pili huitwa mloto, kisha wa tatu huitwa mleo, halafu mshororo wa mwisho huitwa nini? Huitwa kituo. Na nikawadokezea au niliwaweza kuwaelezea fika kwa kituo ndio mshororo wa mwisho. Mwanafunzi, iwapo utaulizwa, wajua kuna wakati ambapo unapata mwanafunzi anaulizwa, hebu taja mshororo wa mwisho katika shairi, katika ubeti fulani ama beti zote, alafu wapata mwanafunzi anakimbilia na kuandika kibwagizo. Sikatai kwa kibwagizo ni mshororo wa mwisho, ila kile ambacho nataka uweze kukifahamu takrima kwa tamrini ni fika kuwa tuna mshororo wa mwisho ni nini? Ni wa aina tatu, au mshororo huo huitwa kituo na katika kituo kimegawanywa katika sehemu tatu. Tuna kituo bahari mtazamaji, na vile vile tuna kituo nusu bahari, halafu tuna kituo kimalizio. Katika kituo bahari ni mshororo wa mwisho unaojirudia rudia mtazamaji. Hapo sasa iwapo utaulizwa mshororo wa mwisho unaojirudia rudia huitwa vipi, sema kituo bahari, au pia waweza ita kiitikio. Kando na kiitikio mtazamaji, waweza pia ita, au unaweza ukaita mkarara. Kana mkarara unaweza ukaita kipokeo mtazamaji. Hayo majina yote nimesema. Pia kibwagizo, kibwagizo au vile vile pambio, mshororo wa mwisho unaojirudia rudia. Iwapo watatia neno kujirudia rudia, hapo ndipo kwa mtazamaji utasema kibwagizo. Lakini ukiulizwa tu mshororo wa mwisho bila kutumia neno kujirudia rudia, tafadhali sema ni kituo. Iwapo utaulizwa kujirudia rudia, sema ni kituo bahari, kwa sababu vituo ni vya aina tatu: kituo bahari au wakati mwingine waweza ita kipokeo, kitikio, mkarara au vile vile kibwagizo au nini pambio mtazamaji. Tuna mshororo wa mwisho ambao pia utapata sehemu fulani maneno nusu yake yanabadilika na maneno nusu yake yanasalia au yanabaki kuwa vivyo hivyo. Ukiangazia tuseme kwa mfano tuna shairi lenye vipande viwili pale mtazamaji, ambapo tuna ukwapi, kipande cha ukwapi ama sehemu ya ukwapi na vile vile sehemu ya utao. Kwa mfano hapa basi tuna hapa tuseme hivyo shairi letu hivyo mtazamaji, basi unapata fika kuwa upande huu mmoja katika beti, tuseme tuna beti kama tano hivi ama tatu mtazamaji, au sita, inalingana na idadi ya beti, ubeti ama idadi za beti utakazopewa mtazamaji. Utapata katika mshororo wa mwisho, mshororo huo wa mwisho katika kila ubeti unajirudia rudia mtazamaji, katika kipande cha kwanza labda, na katika kipande cha pili ukiangazia huo mshororo wa mwisho unabadilika badilika badilika, ama inaweza kuwa ni kipande hiki kinabadilika badilika na sehemu hii nyingine, kipande hiki kingine hakibadiliki badiliki. Basi kituo hicho huitwa kituo nusu bahari. Na tuna kituo kimalizio, ni mshororo wa mwisho usiojirudia rudia, yani yanabadilika badilika mtazamaji ambaye sasa hivi wanatazama, basi shati uweze kuyafahamu mambo hayo yote. Kisha tuna zile mbinu ambazo kwazo pia niliweza kuwadokezea fika kwa hutumika katika ushairi. Tuna mbinu kama vile inkisari, tuna mbinu ya mazda na vile vile mbinu ya tabdila mtazamaji au mwanagenzi ambaye sasa hivi wanisikiza. Tuna mbinu hapo, tunarejelea tu kidogo mtazamaji, mbinu za ushairi za utunzi, mbinu za utunzi katika ushairi mtazamaji, katika ushairi Nilisema tuna inkisari, na inkisari ni mbinu ya kufupisha maneno katika shairi. Unapata yule mtunzi anajaribu kufupisha maneno ili kuwepo na idadi kamili ya nini, ya mizani au utoshelezi kwayo wa nini, utoshelezi kwayo wa mizani, yani mizani itoshane. Hapo ni 16 kila kila mshororo uwe na mizani 16, 16, 16. Mtazamaji ambaye sasa hivi tazama, basi atatumia mbinu hiyo ili kufupisha maneno fulani. Na katika kufupisha maneno sio kubadilisha maana halisi ya neno lile tu, ni ile tu mbinu ambayo anatumia ili kuwepo na utoshelezi kwayo wa nini, wa mizani. Vile vile tuna mbinu ya nini, tabdila. Tuna mbinu ya mazda ni ya kurefusha nini maneno katika nini, katika shairi. Utapata badala ya kusema sikia anasema sikia. Basi pia kuwepo na utoshelezi kwa wa nini, wa mizani, yani mizani toshane, labda ikiwa ilikuwa 16 5 na kulingana na sheria labda ihitaji katika kila mshororo uwe na mizani 16 6 16, basi ataongeza herufi fulani ili kuwepo na utoshelezi kwa wa mizani. Na tabdila ni mbinu ya kubadilisha maneno katika shairi ambayo inakubalika, mtazamaji. Kwa mfano badala ya kusema jina langu, mshairi atasema langu jina, ili kuwepo na mfanano kwayo wa vina. Labda aliweza kuangazia akaona vina havifanani katika neno lililo na jina langu, ambayo labda vina vya kati ni na na vina vya mwisho pale ni ngu. Na basi katika shairi yahitaji labda kwa vina vya kati, kila vina ama katika kila mshororo vina vya kati ni gu gu ama ngungu. Basi kama basi kwe langu, ambayo neno hilo litaishia na gu ama ngu, mtazamaji, katika vina vya kati. Hiyo ni mbinu ambayo, hizo ni baadhi ya mbinu zinazotumika. Kuna yule mwanagenzi aliyeweza kunisaili kuhusu nini? Kuhusu aina ya mshororo kwa kutegemea ukamilifu wa ujumbe. Na basi ningependa tu nikudokezee fika kuwa katika tukiangazia aina ya mishororo kutegemea ukamilifu wa ujumbe, tuna aina mbili kwazo za mishororo kutegemea ukamilifu wa nini? Ujumbe. Aina ya kwanza ni mishata, kisha tuna mistari kifu. Mtazamaji, tuna mishata hapa, tuna mishata, tuna mishata. Hapo utasema aina ya mishororo kutegemea nini? Kutegemea ukamilifu wa ujumbe. Aina ya mishororo kwa kutegemea, aina ya mishororo kwa kutegemea ukamilifu wa ujumbe, ukamilifu wa ujumbe. Basi hapa mtazamaji, tuna aina mbili kwazo za mshororo kutegemea ama kwa kutegemea ukamilifu wa ujumbe. Tuna mishata na vile vile tuna mistari gani? Tuna toshelezi au waweza ita mistari kifu. Mishata na mstari kifu, mstari kifu, mishata na mistari kifu. Hiyo ni nini aina kwanza za mshororo kutegemea ukamilifu kwayo wa ujumbe. Tunapozungumzia kuhusu mishata, mishata tu ni mshororo katika ubeti isiyo kamilifu kiujumbe. Utapata ujumbe wake haujakamilika, mtazamaji. Basi hapa ni mshororo kwenye ubeti ambao ujumbe wake haujakamilika. Mshororo usio kamilifu kiujumbe, usio kamilifu kiujumbe. Mtazamaji, acha nifute ili nipate nafasi aula ya kudurusu ama ya kunakili. Kunradhi, mshororo nimesema mishata ni mshororo usio kamilifu kiujumbe, usio kamilifu kiujumbe. Kisha ukamilifu, kisha tuna hiyo ya pili mishata ni hivyo, alafu vile vile mshororo ambao ulio na ukamilifu ambao ama ukamilika kwa kusoma kwayo mtazamaji ni nini?
Twakiita nini? Twakiita mistari kifu, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Mshororo katika shairi ambayo huwa inajitosheleza kiujumbe, basi huitwa mistari kifu. Mistari kifu una utoshelezi, una utoshelezwa kiujumbe, utoshelezi wa kiujumbe. Mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama, natumai yule mwanafunzi aliyenisahili swali hilo umeweza kulipokea kwa njia ya muktadha sana. Na vile vile pia wakati mwingine mishata yaweza kuwa mishororo isiyo na vitenzi. Hapo tukisema ujumbe wake haujakamilika labda, au wakati mwingine pia wapata ni mshororo wenyewe hauna nini, hauna vitenzi. Wakati mwingine pia ni mishororo inayoishia kwa viunganishi, ama yaweza kuwa ni mishororo inayoweza nini, mishororo inayoanza kwa viunganishi au vile vile ambayo ni vishazi tegemezi. Basi utapata fika kwa ni mshororo wenyewe hauna ukamilifu wowote, kwa sababu watu wengine ni mshororo isiyo na vitenzi, haina vitenzi. Kwa hiyo mtazamaji ambaye sasa hivi hiyo ni tazama, hiyo ni sifa kwazo za mshororo gani huo, ama mishata, mshororo usio kamilifu, usio na ukamilifu wowote katika ama ukamilifu kiujumbe. Kisha nataka tuendelee moja hala hala kulingana na muda. Nimesema unaweza andika hapa sifa za mishata. Sifa kwazo za mishata, mtazamaji, unaweza sema mishororo isiyo na vitenzi. Unaweza andika mishororo isiyo na vitenzi, isiyo na vitenzi, mishororo au mshororo inayoanza kwa kiunganishi, ama vile vile kando na kuanza mishororo ambayo ama inayoanza kwa viunganishi au mishororo inayoishia kwa viunganishi, mtazamaji. Vile vile mishororo inayoishia kwa viunganishi, mishororo inayoishia kwa viunganishi, kwa viunganishi, mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yanitazama na kunisikiza. Na vile vile pia nimesema mishororo ambayo ni vishazi tegemezi ama mishororo ambayo ni vishazi tegemezi vile vile, hiyo ni huitwa mishata. Basi hivyo ndivyo mishata yaweza jinsi ambavyo kwa hivyo yaweza kuwa. Na ujue fika kwa mishata ama mistari mishata huwa na umuhimu wake ambayo kwa bila shaka hujenga nini? Taharuki, na hivyo kumpa msomaji hamu ya kutaka kusoma zaidi. Mtazamaji ambaye sasa hivi ufanya nini? Unipata ama unitazama, hujenga nini? Hujenga taharuki. Ni jambo ambalo humwacha msomaji akiwa na maswali sihaba ama maswali mengi ambayo anahitaji kujua kile kilichotokea baadaye. Baadaye. Huo ndio muhimu wa mistari nini? Mistari mishata, mtazamaji. Na katika mistari kifu umuhimu wake huleta utoshelezi kwa kutegemea kimaana, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Na vile vile tukiangazia mambo mengine, tuna nini jambo fulani ama swali fulani ambayo pia ama tulikuwa tunataka tuangazie pia liliweza kusailiwa. Kuna mtu aliyeuliza umuhimu wa kibwagizo. Basi ujue fika kwa mwanagenzi tuna umuhimu kwa hiyo wa kibwagizo. Na kumbuka fika kwa kibwagizo ni mshororo wa mwisho unaojirudia rudia, ambao nilisema mshororo wa mwisho huitwa kituo, lakini tuna aina tatu za kituo. Tuna ule unaojirudia rudia, kuna ule ambao kwa bila shaka maneno nusu yake husalia vivyo hivyo na maneno nusu yake hubadilika badilika, na tuna kituo kimalizio, mshororo wa mwisho unaobadilika badilika usiojirudia rudia.
Basi katika kibwagizo, mshororo wa mwisho unaojirudia rudia huwa na umuhimu wake. Basi unaweza andika umuhimu wa kibwagizo, umuhimu wa kibwagizo. Basi katika umuhimu wa kibwagizo, kibwagizo husaidia vipi mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi anatazama? Bila shaka husisitiza ujumbe wa shairi. Basi utaandika fika kwa husisitiza ujumbe wa shairi, ni husisitiza kwa sababu ujumbe wenyewe unajirudia rudia. Basi katika kujirudia kwaweza leta usisitizaji wa ujumbe husika wa shairi, na pia kufunga ujumbe wa kila ubeti, kufunga ujumbe wa kila ubeti, kufunga ujumbe wa kila ubeti, wa kila ubeti. Huo ni muhimu, ni umuhimu kwayo wa mshororo wa mwisho unaojirudia rudia ambao huitwa kibwagizo au kitikio au kipokeo au vile vile waweza ita mkarara. Na vile vile mtazamaji pia ni kama kimalizio cha ubeti, kama kimalizio cha ubeti pia huo ni muhimu mwingine. Huangazia hapo ama huchukua nafasi ya kishio cha nini? Ubeti. Basi unaweza ukaandika vivyo hivyo useme kama kimalizio cha ubeti. Cha ubeti. Huo ni muhimu wa kibwagizo. Kisha tukimalizia malizia, bila shaka tunasema tukakuwa pia huibua bahari mbalimbali ya mashairi, huibua bahari mbalimbali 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 au mbalimbali au aina ainati ya mashairi. Iwapo utaulizwa elezea muhimu kwa wa kibwagizo, hivyo ndivyo utakavyofanya nini? Hivyo ndivyo utakavyoelezea. Na basi tukikamilisha mtazamaji, kulingana na muda ambao unazidi kufanya nini, unazidi kuyoyoma. Tuna nini? Bila shaka tuna mambo mengine mawili hivi katika aina za taswira. Tafadhali ujue hizi tu ni mbinu ambazo kwazo tumika katika ushairi, na taswira ni mbinu ambayo bila shaka ni ile hali ya picha kujileta ama picha kujileta akilini mwa msomaji akiwa katika harakati ya kufanya nini, ya usomaji wake. Anaposoma kuna ile picha ambayo hujifanya nini, ambayo yule anayesoma ama anayekariri shairi bila shaka hufanya nini, huiona nini ya huiona mtazamaji kana kwamba ni kitu ambacho kwacho bila shaka kinadhihirika mtazamaji ambaye sasa hivi yani. Basi taswira ni picha inayo ama picha ambayo hujijenga akilini mwa msomaji ama hujileta akilini mwa msomaji ama machoni pa yule msomaji ama mkariri ama mgani ambaye hugani shairi wakati anapogani shairi fulani ambayo labda limeandikwa na malenga fulani. Kwa mfano katika nini hiyo katika sehemu hiyo kwayo takrima, katika aina za taswira tuna aina nyingi kwazo za taswira. Tuna taswira oni mtazamaji, basi utaandika tu aina za taswira pale. Tukimalizia malizia aina za taswira, aina za taswira. Taswira ni picha tu inayojijenga akilini mwa msomaji ama machoni pa msomaji anaposoma shairi. Tuna taswira gani? Taswira oni, taswira oni mtazamaji. Basi hiyo ni aina mojawapo ya taswira ambayo kwayo bila shaka utapata fika kwa ni picha ambayo huja ama inayokuja na nini inayokuja na ni ya mtazama ama katika mtazamo wa macho, picha inayokuja katika mtazamo wa macho. Na vile vile tuna taswira mwendo. Taswira mwendo mtazamaji, taswira ya pili ni taswira mwendo. Taswira mwendo, taswira mwendo, taswira mwendo. Kando na taswira mwendo tuna aina nyingi kwazo za taswira. Tuna taswira mnuso au harufu, na taswira mwendo huleta picha ya mwendo mtazamaji. Alafu taswira mnuso au harufu hujenga ama hulenga viungo vya harufu kama vile pua mtazamaji. Tuna taswira mwonjo ambao hulenga hisia za kuonja. Kwa mfano, iwapo maelezo yanaambatana na nini? Na chakula, basi huleta hiyo taswira tunaita taswira mwonjo. Nimesema tuna taswira mnuso, taswira mnuso, tuna taswira mwonjo vile vile, mwonjo. Basi hizi ni baadhi za taswira katika shairi. Na pia tuna taswira mguso na taswira sikivu mtazamaji. Tuna taswira mguso na sikivu. Mguso na taswira sikivu. Taswira sikivu. Hizo ni baadhi ya taswira ambazo iwapo utaulizwa utaje, tafadhali usiwe na bugdha wala mishemishe, ila kuitaja jinsi ambavyo nimekudekezea. Taswira sikivu hujenga picha zinazohusiana na sauti, ilhali mguso bila shaka hujenga picha ama huleta picha ya kugusa kitu au vitu fulani kugusana mtazamaji. Na tukimalizia mwisho kabisa, tukikamilisha mwisho kabisa ambaye hatutaangazia yote, tuna aina za nini? Bahari za mashairi ambao hufanywa nini? Huainishwa kwa kuzingatia vigezo au ruwaya mbalimbali mtazamaji. Kwa mfano tuna ruwaya ya mizani, tuna riwaya wa vipande, ruwaza ya maneno, ruwaza ya kishio pamoja na ruwaza ya nini? Ya vina mtazamaji, ama katika bahari ya mashairi. Bahari ya mashairi nimesema fika kwa huainishwa kwa kuzingatia vigezo au ruwaza mbalimbali. Tafadhali ni ruwaza ila sio ruwaya, ruwaza mbalimbali. Tuna ruwaza za vipande, tuna ruwaza za vina, tuna ruwaza vya kiishio ama ruwaza ya kiishio, ruwaza ya maneno na ruwaza ya mtindo wa uwasilishaji au wahusika. Na katika uruwaza wa vipande tuna tukiangazia ruwaza za vipande, nitaangazia tu moja na kisha yatakayosalia tutaangazia katika kipindi kijacho. Ruwaza za kipande. Basi katika ruwaza za kipande hapo ndipo tunapata tuna utenzi. Kuna utenzi pale mtazamaji. Basi utenzi ni nini? Utenzi bila shaka hatuadokezewa fika kwa huwa ni shairi lenye kipande kimoja katika kila nini? Katika kila mshororo. Shairi lenye kipande kimoja katika kila mshororo. Lenye kipande kimoja katika kila mshororo, Basi shairi lenye kipande kimoja katika kila mishororo huitwa utenzi. Tunapozungumza kuhusu ruwaza za nini? Za kipande mtazamaji. Kisha kando na hiyo vile vile katika ruwaza za nini? Za vipande mtazamaji, tuna nini? Tuna mathnawi, shairi lenye vipande viwili ambao ukwapi na utao katika kila mshororo. Shairi lenye vipande viwili huitwa mathnawi. Tuna mathnawi, shairi lenye vipande viwili kila mshororo, katika kila mshororo mtazamaji huitwa mathnawi. Tukianga mathnawi, mwanagenzi ama mwanafunzi ambaye sasa hivi anatazama, Kisha tuna ukawafi ambayo ni shairi lenye vipande vitatu katika kila mshororo. Tuna ukawafi, utaongezea tuna ukawafi. Nimesema mathnawi, tulianza na utenzi, kisha tukasema tuna mathnawi, kisha tuna ukawafi. Ukawafi ni shairi lenye vipande ama shairi lenye vipande vingapi? Shairi bila shaka lenye vipande vitatu katika kila mshororo. Hapo utapata ukwapi ambacho ni kipande cha kwanza, utao kipande cha pili, kisha mwandamizi kipande cha ngapi? Cha tatu. Mtazamaji, kile cha vipande viwili utao na ukwapi na utao huitwa mathnawi. Kile chenye kipande kimoja labda tu ni ukwapi, basi huitwa nini? Huitwa utenzi. Na kana na ukawafi tuna bantudi au tuo. Bantudi au tuo ni shairi lenye vipande vinne katika mshororo mmoja. Unapata mshororo mmoja una nini? Vipande vinne, basi huitwa bantudi au tuo. Bantudi au tuo. Bantudi au tuo ni shairi lenye vipande vinne. Basi katika vipande vinne tuna ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, iwapo utaona shairi lenye vipande vinne, jua bila shaka huitwa bantudi au tuo. Na kisha tuna shairi ambalo kipande kimoja hutoa wazo au swali, na kipande kingine bila shaka ukiangazia kwa upana hutoa nini? Hutoa jibu au suluhisho. Basi shairi ambalo kipande kimoja hutoa swali au wazo na kipande kingine hutoa nini? Jibu au suluhisho, huitwa mandhuma. Tafadhali, mandhuma. Hayo ni mambo ambayo sharti uweze kuyafahamu. Nimesema huitwa vipi? Huitwa mandhuma. Unaweza andika mandhuma. Mandhuma ni shairi ambayo sehemu moja, kipande kimoja, kipande au sehemu moja kimoja hutoa ama uliza swali au wazo, na sehemu ya pili au kipande cha pili, sehemu ya pili hutoa jibu au suluhisho, jibu au suluhisho. Hiyo huitwa mandhuma, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Natumai mwanafunzi unazidi kuelimika. Kisha kana na mandhuma, bila shaka vile vile tuna nini? Tuna kikai. Kikai ni shairi ambalo kipande kimoja huwa kifupi kikilinganishwa na kingine, mtazamaji. Kipande kimoja huwa fupi ukilinganisha na kipande kingine huitwa kikai. Basi mwanafunzi wa kidato cha 4 na cha 3, natumai ukianga nini haya yote, bila shaka utaweza kufaidika zaidi na utapasi katika mtihani wa ushairi pale karatasi ya 3. Nimesema kikai ni shairi ambalo kipande kimoja ni kifupi kikilinganishwa na kingine, huitwa kikai. Na vile vile kando na kikai mwanagenzi, vile vile tuna nini hizo sasa natumai bila shaka umeweza kuangazia, tumeweza kuangazia ruwaza wa nini wa vipande. Na kasiki nyingine pia tutaweza kuangazia nini, tuna riwaza pia vya vina. Utapata kuna mtiririko ambayo shairi lenye vina vya kati na vya nje vinavyotiririka. Kwa mfano utapata vina vya kati ni ta ta, ta na pia vya mwisho ni labda ta ta ama kiki na nganga ama tata zote mbili, mtazamaji, katika ubeti wa kwanza na ubeti ule wa pili. Hiyo tukiangazia ruwaza wa nini wa vina, tutaangazia pia tuna ukara, tuna ukaraguni, tuna masivina, mtazamaji, tuna mambo mengi ambayo tutaangazia, na vile vile tutaangazia pia ruwaza ya maneno pale ambayo tuna kikwamba, Tuna pindu au nyoka au vile vile waweza ita mkufu, tuna zingo, tuna sabilia, mambo mengi tu. Hiyo sasa sabilia katika ruwaza ya kibwagizo au kiishio, mtazamaji ambaye yuanitazama. Kumbuka leo tu tumeweza kuangazia ruwaza ya vipande, na kaski nyingine tutaweza kuangazia ruwaza ya nini? Ya vina pamoja na ruwaza ya maneno. Mtazamaji ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Basi mie nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, kubali wito ila kataa uitwalo iwapo halina maslani nawe. Basi kadi tadi tamati nangangu nashusha kwa mahanjamu kedekede mtimani mwangu, natumai twatiena mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wahedi waliokulikuntu, mwanagenzi au mtazamaji ambaye sasa hivi anitazama, kilicho mwanzo nini huwa na nini? Huwa kilicho na mwanzo huwa na mwisho. Nikiwaacha kwa msemo gani? Nikiwaacha kwa msemo usemao bandu bandu huishia gogo. Wa salam.